You cannot be like opposition. You know, when you see an opposition leader coming in Nanyuki, they will come here, the agenda is only one. They get to this town, wanakwambia ni one term. Ile ingine Kasongo aende. Ile ingine mheshimiwa aende. Sasa hata mimi unaniita one term na mimi niko fourth term. Unaona hata hiyo hiyo tu peke yake hamwezi rekebisha. Mwambie huyo mheshimiwa wetu ni five term. So why don't we also be leaders whereby we start our meetings, proper interaction. I'm your chief, I'm your first representative. Tafadhali niambieni ni nini mnataka tuelezee serikali iendelee kutufanyia. Kwanza waelezee, wakiwaelezea muwakumbushe, lakini tafadhali kumbukeni ile police post inajengwa pale haikuweko 3 years ago. Hii barabara tunajengewa haikuweko 3 years ago. Hii shule tunasomea madarasa tatu haikuweko 3 years ago. Hii maji inatiririka pale haikuweko 3 years ago. So that these people can also get engagement. And lastly, because you are aware, and they should go back to training, I agree with them. So because you are aware of what is expected of government, tell them what is expected of government. Number four, sijui kama niko number four or number five, let them also know what is expected of the county government. Because again, waziri, unakuta serikali imesogeshwa na watu wamesahau there is a government called county government. Why don't you be able also to disseminate this information? Waambie watu this is the work of county government, this is the work of national government. Wacha kila mtu abebe mzigo yake. Let the president of this country carry his burden, but equally the governors have their own government funded by national government, and you should also be able to question wananchi whether they know the difference between the two sets of government. Me, I oversight the national government. Your senator oversights the county government. Government ya county inajua kazi yake na national inajua kazi yake. So that this heat, wacha kila mtu abebe yake kidogo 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 ili tuelewane vizuri. Maneno ya wale wanakuja kuongea na watu, tafadhali, mimi Mheshimiwa Kiunjuri, I should be able to call for my own meetings. We should be able to connect when I have invited you for a meeting. But equally, there are other people ambayo wanataka kufanya mikutano yao who should be free to do their meetings. Me, I advocate for democracy. It's free will. Let them call for their meetings the right way. Equally, you should be able to tell which message they are giving, whether you are supposed to be a facilitator of that kind of a meeting. Because there are some of you unknowingly, because I want to believe that it's not knowingly, that you are inviting people, mtu anakwambia niko na miti nataka kuja kupeana mishwe. At I have seedlings that I want to distribute to the community. Chief, tafadhali niitie watu yako nije ni distribute seedlings. But the seedlings that are being distributed, waziri, ni seedling ya one term, ni seedling ya Kasongo must go, ni seedling ya Kiunjuri must go, na seedling ya mwingine must go. Tafadhali, don't be a facilitator of those meetings, but don't stop them from doing their meetings. Manake wako na demokrasia ya kutafuta kura. Lakini it should not be that it is the chief calling a meeting to come and not to address, but to undress government. Tunashikana vizuri, chiefs? Si ndio hiyo? So be a bit careful. Sometimes you do it out of your heart. Mkisikia mtu anataka kusaidia community, mtu anataka kuja kusaidia shule, uliza huyu mtu anataka kuja kusaidia shule, anakona na message gani? Kama you are not privy to the message, wachana naye aendelee na kazi yake. Lakini when you are there na huyu mtu amekuja kulima serikali and you are the area chief or assistant chief, hiyo at least let us be a bit careful on that. Ni one incident or two incidents, but lakini sasa tunakaribia maneno hii yote, let us know our responsibility, what we are supposed to do. I'm not asking you to campaign for government, I'm asking you to do your work. Hiyo peke yake, do your work. Kazi yako unajua ni gani? Hii ya siasa tuachieni wanasiasa, tutafanya, tutaendesha hiyo kazi yetu. Ya mwisho, waziri, to motivate these people, tafadhali hii gazettement maanake imekuwa sana.
Some chiefs went for interviews, they are just waiting for deployment. Wale ambaye tayari wamefanya interviews and they are ready for deployment, tafadhali wakipata hiyo barua zao itakuwa mzuri. For example, I have an area called Munyaka. Huyo chief anatembea kilometers and kilometers, and you know Laikipia County is two-thirds of Central Province. You can imagine these chiefs, in fact, not only looking at the population of those areas, the areas they are covering, the infrastructure ambaye iko, they then at least affirmative action requires for Laikipia and other areas that are facing the same problems. Mimi sitaki kuingilia mkutano yako waziri, nimesema yangu, na hawa chiefs ni marafiki zetu, tunakuanga na hawa kwa vijiji. Ukiniona wakati huna kofia, kuja uniongeleshe kama mzee ya kijiji, ili tupate kuendesha maneno yetu polepole, si ndio hiyo? Asante sana na Mungu awabariki. God bless you.
Tumpigie mheshimiwa makofi. Basi tunaingia raundi ile ya mwisho ambayo ni ya elders wetu, na kabla elders hawajakuja, kuna representatives ya students leadership kutoka Nanyuki Vocational Training. Wako ama wametoroka tena? Wapi Diba Hassan? Kuja useme mawili. Gen Z kujeni. Na mtu mwingine anaitwa Andon Ngusu yuko? Is he there? Come. 1 minute each.
Unajua kuna jambo moja waziri tusiposema that really touches Laikipia. This issue of Mukogodo Forest. Hii Mukogodo Forest is a thorn in our flesh. Watu ya Samburu, watu ya Isiolo na sisi. Na sisi, we are the keepers of that forest. And I'm happy that each and everybody who spoke here spoke about it. This is really urgent. Waziri, if you're not going to restore Sieku, that place that was incidents the other day, if another week goes without any action there, these people all over, they will be celebrating. Either it will be a temporary situation for now, ile kampu itawekwa pale, hata kama ni temporary, we must make sure that these people should never smile, should never feel that they have won this battle. Na hiyo ikifanyika, Bwana Waziri, it will be the greatest gift that you give to the people of Laikipia. Peace in Laikipia North is peace to the whole of Laikipia County. Tafadhali tufanyie hiyo peke yake.
Thank you.